Kama kipaumbele. Sasa na wale mshahara ambao mlikuwa mnatumia kwa wengine wa ziada, sasa tafuteni na wengine waje waongeze. Na kadri ajira zinapofunguka na sisi tutawapa kipaumbele. Na vivyo hivyo katika masuala ya mafunzo. Mafunzo, utaratibu wetu wa sasa ni watu ambao wametoka mikoani. Hatuchukui watu kutoka maeneo mengine. Na utaratibu wetu ni ule, lazima tukubondi kuhakikisha kwamba. Kwa hiyo niwaombe hospitali ya rufaa ya mkoa muandae mahitaji yenu ya rasilimali watu katika maeneo ya vipaumbele ili yatuletee sisi kama wizara na sisi tutayazingatia. Kama tulivyozingatia wale waliokuwa wamejitolea, ndio ilikuwa kigezo chetu cha kwanza. Aliyejitolea ni atapewa priority ya kwanza katika utoaji huduma. Na sisi kama serikali tunaendelea kujipanga ndugu zangu. Na mliona pale Nyasho niligafirika kidogo nilipokuta yule mtoto nikaambiwa kwamba mama yake ameenda kutafuta dawa. Pasingetosha. Dawa sasa hivi tunazo za kutosha, na nyinyi mmeona nimeenda main pharmacy, dawa tunazo za kutosha, na serikali imeenda mbali, tumeanza kuweka hata lebo katika dawa zetu za msingi. Bajeti ya dawa imetoka bilioni 30 mpaka hii ambayo tumepitisha na mheshimiwa mbunge hapa Mathayo ni bilioni 270. Tuna hela ya kutosha ya dawa. Kwa hiyo hatutarajii mwananchi ataambiwa akanunue dawa nje ya hospitali. Na hata pale ambapo dawa hospitali haina.